We are very happy today to have received a delegation from Kajiado County ambao ni wenye wanapigania viti katika kule Kajiado North na Kajiado West na wale wanapigania pia viti za wards. Siku ya leo tuko na watu wengi wanakuja kuingia katika chama cha People's Party. Tuko na watu wa Kajiado na tuko na watu wa eneo zingine mingi, hata tuko na viongozi kutoka kule Tana River pia wako hapa, na nashukuru sana kwa the kind of growth we have seen in our party, that hata tukiangalia registrations of members, it is actually the fastest growing party from Monday in terms of member registration. And we want to thank Kenyans for this kind of reception and this kind of urge to join the party. Siku ya leo tumekuwa na viongozi vile nimesema hapo awali, wale wamepigania viti, na the good surprise is that we have also people who have vied before using the People's Party. Hata tuko na Mheshimiwa Kibathi mwenye alipigania kiti cha ubunge na akapata kura zaidi ya 10,000 na chama cha People's Party in the last general elections. So beyond also receiving the people who are defecting from other parties who are also part of this team today, we are also receiving people who were previously a part of this People's Party. Na sisi kama chama tunasema lazima tufanye kazi kwa umoja na vyama vyote za upinzani, kwa sababu tunazidi kusema kila siku, we want the kind of victory that we will have next year to be decisive. And that is why all of us as the opposition lazima tukuwe na one candidate, one presidential candidate, ndio tuweze kushinda na round one na a very huge margin. Na tunazidi kupongeza wale tulipata katika opposition kwa sababu wametukaribisha kama madugu na dada, wametukaribisha, na ndio maana we are very also eager every day to keep on pushing the agenda so that by next year hii serikali yote ikiongozwa na William Ruto, wote tunataka wakwende nyumbani kwa spidi ya juu zaidi. And that is why hata wale wengine wamebaki kule, mimi nasema wao watoke. Hata wale wote wamebaki kule katika serikali, mimi najua hata kuna wengi wanaserve katika nyadhifa za juu, wanangoja muda wa IEBC ufike next year wajiondoe, because even the people inside there, they know it is a sinking ship. Na pia wao najua wanatafuta njia za kupenya, na wakipenya kutoka chama zote ziko katika opposition, wanaweza ingia katika any party within the opposition, so that we continue to build a momentum that will be so strong as we head to the next year general election.